Ni mawazo bora ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Sasa nini nataka kusema hapa Mheshimiwa Spika? Kwa sababu pongezi nzito zimetolewa na bunge hili, na kwa mara ya kwanza tumeona wabunge wa upinzani wakiunga mkono jambo kubwa linalofanywa na rais wetu. Tutegemee baada ya mwezi wa Oktoba malalamiko ya kura kuibiwa. Sasa tuwe tayari, kwa sababu kazi ya uchaguzi rais ameshaimaliza. Kwa hiyo tutegemee watu wataanza kulalamika, tumeibiwa kura, tumeibiwa kura. Lakini sio kuibiwa kura, mchezaji mwenyewe aliyepangwa pamoja na wasaidizi wake ndo hao mliowaona. Baraza zima la mawaziri lina mawaziri vijana ambao hawamwangushi rais, lina wasaidizi wake waziri mkuu pamoja na manaibu waziri. Wamefanya kazi kubwa kabisa kuhakikisha viongozi wamefika na wameondoka wakiwa salama. Mheshimiwa Spika, naunga mkono azimio hili.
Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa.
Mheshimiwa Spika, na mimi nikushukuru kwa kunipa nafasi. Na mimi pia kabla ya kuanza naunga mkono azimio hili, niunge mapema kabisa kabla ya muda. Kikubwa ambacho mimi napenda niongelee, Mheshimiwa Spika, tumefikaje hapa mpaka mkutano mkuu mkubwa kama huu unafanyika kwenye nchi yetu? Nakumbuka wakati wa serikali ya awamu ya tatu, hayati Rais Benjamin Mkapa alijikita sana kwenye ujenzi wa miundombinu ya barabara. Na nyote ni mashahidi, kipindi kile ndipo serikali ya Tanzania iliunganisha barabara nyingi zaidi, na kuanzia pale tumekuwa champions upande wa barabara. Kwa hiyo tunapokuja kwenye swala hili la nishati, nishati safi na nishati hii nyingine ambayo tunaitumia ya umeme, ni lazima tumpe maua yake Mheshimiwa Rais kwa kazi kubwa ambayo ameifanya. Kwa nini nayasema haya Mheshimiwa Spika? Nakumbuka tarehe 15 Februari 2023 tulishuhudia Mheshimiwa Rais akishuhudia utiaji wa saini ya mikataba ya kupeleka umeme kwa wachimbaji wadogo wadogo zaidi ya 336, lakini pampu za maji kwenye maeneo yetu, mara nyingi tulikuwa na visima vya maji vilivyochimbwa lakini hakukuwa na umeme. Mikataba zaidi ya kupeleka pampu 399, lakini vitongoji 1522. Lakini pamoja na hayo yote, ninapotaka kuelekea huko, mradi mmoja tumepitisha hapa kitu kinaitwa Grid Imara 4.4 trillion. Yaani unajua unapoongelea 4.4 trillion only kuboresha miundombinu ya umeme ambayo they are already existing, lakini inaenda kuimarishwa ili umeme mpya huu unaokuja na huku tunapeleka kwa wananchi, wananchi waweze kupata umeme ule katika hali ambayo ni nzuri zaidi bila kukatikatika na matatizo mengine ambayo yamekuwepo. Na nyote ni mashahidi. 2022 23 tulipisha bilioni 500 kwa ajili ya mradi wa Grid Imara, na ni mradi wa miaka 4. Kwa 4.4 trillion, achilia mbali miradi ya leo inayoendelea. 4.4 trillion kwa ajili ya uboreshaji tu, si pesa ndogo. Kwa hiyo unaweza kuona investment kubwa ambayo Mheshimiwa Rais ameifanya kwenye swala la nishati ya umeme, si kitu kidogo. Unapoenda mwaka jana tarehe 11 Mei amekuwa mwenyekiti mwenza wa mkutano uliofanyika Paris, si kitu kidogo. Marais wako wangapi dunia hii aende yeye akawe mwenyekiti mwenza? Kwa hiyo unayaona haya yamekuwa yana flow mpaka delegation hii kubwa inakuja hapa Tanzania, hayaja flow kwa sababu ya kitu kingine. There is something ambacho wamekiona na hata wao wamekuja hapa wameshuhudia. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Spika, mimi niko kwenye bunge la nchi za maziwa makuu. Simu yetu ya mwaka jana ambayo tunaendelea nayo sasa hivi ilikuwa ni kuhimiza nchi za Afrika kwenye matumizi bora ya nishati safi ya kupikia. Tunajivunia kilichofanyika hapa. Bahati nzuri tumekuwa mfano wa kuigwa kwenye kugawa mitungi ya gesi na vitu vingine. Consultants waliokuja kutoa maandiko yao pale walimtaja Rais Samia specifically kama mtu ambaye amesimama na mfano wa kuigwa kwenye kuondoa matumizi ya nishati inayohatarisha maisha, na hatimaye tuko kwenye nishati safi ambayo imeempower wanawake, na wakataja mpaka hiyo mitungi 420,000 ambayo imeshagawiwa kwa wananchi. Ni kazi kubwa. Wote tunajua tuna habari ya barabara, tuna habari ya miradi ya maji, tuna habari ya vituo vya afya, tuna habari ya hospitali za wilaya na mambo mengine. Lakini kitu hiki ambacho wengi hawakuwa kukifikiria leo tumekiona kinafanyika. Ugeni huu mkubwa ambao umekuja kutuletea heshima ya kibiashara na mambo mengine, kwa sababu vyombo vya kimataifa zaidi ya 78 Vilirusha live broadcasting ya mkutano huu, vyombo vya kimataifa. Si kitu kidogo. Nchi imeenda viral sana hii na watu wengi wamejua kilichofanyika hapa. Kwa hiyo kipekee kama bunge na kama wananchi ni lazima ili azimio tulichukue, na hata tutakapoenda huko wananchi wote wasimame na bunge, kwa sababu sisi ndio wawakilishi wao. Tulichokipitisha hapa tunakipitisha kwa niaba ya wananchi wa Tanzania kwamba kazi iliyofanywa na Mheshimiwa Rais ni kubwa, serikali ya CCM imefanya mambo makubwa, lakini pia kama wenzangu waliotangulia kusema, Chama cha Mapinduzi tarehe 19 tulimaliza hili jambo. Kwa kikubwa tuombe wa Tanzania, tunapoongelea 2030 kumaliza habari ya umeme vijijini na vitongojini ni miaka 5 ijayo ambayo Rais Samia ndo atakuwa anamaliza na maua yake tunampa kuanzia mwaka huu mwezi Oktoba. Kwa ni lazima Watanzania wakubali kumuunga mkono. Wale ambao hawajafikiwa, tumetajua ni miaka 5 tu hii, umeme utakuwa umefika kila sehemu. Nishati safi ya kupikia tumeambia 75% by 2030 itakuwa kila sehemu. Sasa ndugu zangu Watanzania wanaotusikiliza na wanafuatilia bunge hili, ni kitu gani zaidi unaweza ukamdai mtu ambaye amejitoa kwa kila kitu akajaribu kugusa maisha ya wanawake leo? Kwa sababu by the way, akiwa makamu wa rais alikuja na ajenda ya kumtoa mwanamama ndoo. Ajenda imeenda vizuri. Waziri Aweso nadhani wakati rais anahutubia bunge ndo mtu pekee aliyeambiwa ukinizingua nitakuzingua, peleka maji. Tunaona maji yanaenda vijijini. Leo habari ya umeme na nishati safi ya kupikia, akina mama wametolewa kwenye mikaa na kuni. Na by the way tunaotoka vijijini tunajua watu wamekuwa wanaitwa wachawi kwa kusingiziwa kisa tu ule moshi mwekundu unamwingia mtu, wengine wamepoteza maisha. Lakini vitu vyote hivi vinaenda kuisha na kila kitu kinaenda kuwa salama. Kwa hiyo niwaombe Watanzania, azimio tunalipitisha kama bunge, lakini azimio hili ni lao kwa sababu bunge ni bunge la Watanzania wote. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana na mimi naomba niunge mkono azimio hili. Asante sana kwa nafasi.
Waheshimiwa wabunge, kabla hajaja kuhitimisha mtoa hoja, nimpe fursa ya kuchangia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ambaye ndiye kiongozi kwenye hii sekta. Pamoja na hayo, labda nimpe upendeleo aje asemee hapa mbele.
Mheshimiwa Spika, kwanza nakushukuru sana kwa nafasi hii, lakini nakushukuru pia kwa upendeleo. Sio kawaida mchangiaji wa kawaida kuja kusemea hapa. Ninakushukuru sana sana. Mheshimiwa Spika, naomba na mimi vile vile nichukue nafasi hii kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetupa neema na uzima wa kukutana hapa leo, na kwa kweli nimshukuru sana na kumpongeza sana mtoa hoja ambaye ameleta hoja hii ya pongezi kwa Mheshimiwa Rais kwa sababu ya mkutano huu ambao umefanyika hapa Dar es Salaam, mkutano ambao ni mkubwa sana, na kwa kweli kila pahala na kila mahali ambako wakati tunafanya kazi ya kufanya matayarisho tulikuwa tunaona mazingira ambayo yatakuwa magumu. Moja, watu waliotaka kushiriki kwenye ule mkutano idadi yao ilikuwa kubwa sana. Matokeo yake tumeshindwa hata tu kulaza watu Dar es Salaam, ikabidi wengine wanatokea Zanzibar kuja kwenye mkutano. Mheshimiwa Spika, utakumbuka kuwa delegation ya Tanzania peke yake ambaye ndiye mwenyeji tulikuwa tumepanga kuwa na watu 497 wakiwemo na waheshimiwa wabunge na baadhi ya viongozi, lakini kutokana na mwitikio mkubwa ilishuka kutoka watu 497 hadi watu 90. Benki ya Dunia ilikuwa imeleta watu karibu 120, ilishuka mpaka watu 26 walioweza kupata nafasi. AFDB walikuwa na watu zaidi ya 180 na wao ilishuka mpaka watu 47 ambao tungeweza kuwaweka ukumbini. Rockefeller waliweza kupata nafasi 5 tu. Kwa kifupi, Mheshimiwa Spika, ni kwamba mkutano ulipata mwitikio mkubwa sana, na kwa sababu hiyo ninawashukuru sana sana na nakushukuru wewe Mheshimiwa Spika kwa kuwa na jambo hili. Mheshimiwa Spika, bunge hili ni bunge ambalo kazi zake kubwa mbili, kuishauri na kuisimamia serikali, na wakati wote limekuwa likiifanya hiyo kazi kwa bidii kubwa. Na naomba niwaambie Watanzania kuwa kama kuna mahali ambako shida na matatizo ya wananchi yanazungumzwa ni kwenye nyumba hii wakati wote.
Ili bunge ukifanya jambo baya watakwambia, ukifanya jambo zuri watakwambia vile vile. Na leo ni kielelezo kuwa Mheshimiwa Rais amefanya kazi kubwa sana na nzuri, na ndio maana umeona bunge na wote waliozungumza toka wa mwanzo mtoa hoja mpaka wa mwisho aliyemalizia, utaona Mheshimiwa Spika walikuwa wanazungumza mambo mazuri kwa ushahidi wa mambo ambayo yanaonekana wala hayahitaji kupigiwa ramli, unayaona moja kwa moja yametokea. Sasa Mheshimiwa Spika, kwani Energy Summit ilikuwa ni nini na ni kitu gani kilichotokea? Jambo kubwa sana ambalo tumelipata ni kuwa na mipango ya kupeleka nishati kwa wananchi milioni 300 kwenye bara la Afrika. Kama unavyojua Mheshimiwa Spika, watu milioni 600 Afrika hawana umeme, na kati ya hao asilimia 85 wako kusini mwa jangwa la Sahara. Sasa mpango huu ambao ulipaswa kufanyika, ilipaswa apatikane mtu mmoja wa kuusimamia. Mwanzo Tanzania wala haikufikiriwa. Na nataka nieleze hapa sababu mbili tu zilizofanya mkutano huu kuja Tanzania. Sababu ya kwanza, waheshimiwa wabunge, ni kuimarika kwa diplomasia yetu na mataifa mengine duniani. Na diplomasia hiyo haijaimarishwa na mtu mwingine, imeimarishwa na yeye mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sababu ya pili ni kasi kubwa ya upelekaji wa umeme kwa wananchi hasa vijijini. Benki ya Dunia walivyofanya tathmini mwaka wa jana, Tanzania iliongoza, na matokeo yake wakasema mahali pekee tunakoweza kupeleka mpango huu basi iwe Tanzania. Na kwa sababu hiyo, Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi kuungana na waheshimiwa wabunge wote kumshukuru sana na kumpongeza sana Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza kwa msukumo mkubwa aliyoutoa kwenye sekta ya nishati, lakini mbili, kwa mahusiano yake yeye mwenyewe binafsi aliyoyajenga na jumuiya ya kimataifa na watu wengine wote ambao wana matashi mema kwa ajili ya bara la Afrika. Baada ya mkutano huu, Mheshimiwa Spika, kumetokea nini? Na hili ni muhimu sana watu wajue kwamba wakati ule tunapambana kutafuta fedha kwa ajili ya kusukuma miradi ya maendeleo kuwapelekea watu umeme, kwa kweli changamoto kubwa ilikuwa fedha. Mkutano huu ulivyofanyika, moja, wadau wanaohusika kwa ajili ya kuweka fedha kwenye miradi ya umeme Afrika wameongezeka, achilia mbali wale ambao tumezoea kuwasikia Benki ya Dunia na AfDB. Leo tunavyozungumza, kumetolewa ahadi mbalimbali za watu ambao wako tayari kushiriki kwa ajili ya kupeleka fedha ili kuweza kupeleka nishati ya umeme kwa Waafrika wengi zaidi hapa barani Afrika. Na nitatoa mfano. Benki ya Dunia, Mheshimiwa Spika, wameamua kutumia mpango huu ambao tunaita Energy Compact kutoa bilioni 22, dola bilioni 22. Benki ya Maendeleo ya Afrika imeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 18.2. Benki ya Maendeleo ya Kiislamu imeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 2.7. Benki ya Maendeleo ya Asia imeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 1.5. Benki ya Maendeleo ya Ufaransa imeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 1. Mfuko wa Maendeleo wa OPEC umeahidi kutoa dola za Kimarekani bilioni 1. Serikali ya Ufaransa na Rais wa Ufaransa mwenyewe Macron aliomba nafasi aweze kusalimia kwenye huo mkutano, na ile announcement ya pledge aliitoa mwenyewe Rais wa Ufaransa, dola za Kimarekani bilioni 1. Mheshimiwa Spika, nchi zote za Afrika zilizokuwa zimeandaa mipango hii mwanzo zilikuwa nchi 15, lakini kulikuwa na vigezo vya kufikiwa. Baada ya mchakato kuendelea zimebaki nchi 12. Nataka nikuhakikishie kwamba Mheshimiwa Spika, chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye leo bunge lako limeamua kumpa tamko la kumpongeza, ndio mpango pekee ambao Benki ya Dunia na Benki ya Maendeleo ya Afrika wamesema ni mpango pekee ambao umeandaliwa vizuri na unatekelezeka, na nataka niwahakikishie kuwa sisi wasaidizi wake tutahakikisha kuwa kazi ya kusimamia huu mpango inafanyika kwa haraka na haraka iwezekana. Sasa mpango, Mheshimiwa Spika, una jambo gani? Mtoa hoja ameeleza vizuri na nataka nirudie tu kwa msisitizo. Mpango huu tumewekewa viashiria vitano. Kiashiria cha kwanza ni upatikanaji wa umeme, yani energy access. Kwa sasa hali tulionayo, access ya umeme hapa nchini ni asilimia 78.4. Miaka mitano inayokuja kwenye mpango tulio sign tutaupeleka umeme kwa asilimia 100 kwa nchi yetu.
Mbili, uunganishaji umeme wa wateja. Leo tunavyozungumza, hatua tulionayo, tumeunganisha wateja milioni 5.2. Mpango wetu ni kupeleka kwa wateja milioni 13.5. Na ili Mheshimiwa Spika, nataka nilifafanue vizuri, maana mtu mwingine anaweza kusema tuko watu milioni 60, unazungumza milioni 13. Tunazungumza wateja. Wateja kwa maana ya kwamba mita zile unazounganisha. Ukienda kwenye lile jeshi utakuta jeshi moja labda lina wanajeshi 2000, lakini wanatumia mita moja. Sisi tunaita huyo ni mteja mmoja. Maana yake ni kwamba tunapeleka kwa wateja milioni 13 kwa spidi ambayo kama kusingekuwa na huu mpango tungepambana tunavyoweza, tusingezidi milioni 5, milioni 5.2 ambayo tulikuwa nayo. Kwa nishati safi ya kupikia, Mheshimiwa Spika, ambako tunataka tutoke asilimia 6.9 twende asilimia 75 kwa kipindi cha miaka 5. Na mchango wa nishati jadidifu itoke asilimia 56 iliyopo twende asilimia 65. Na hili Mheshimiwa Spika tutalifikia bila matatizo yote. Na nataka kutoa taarifa kwa sababu nimepata nafasi hii kama nyongeza kwa waheshimiwa wabunge kumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa msukumo. Lile bwawa tunalozungumza tungeweza kuwa tumelikamilisha itakapofika mwezi Mei. Nafurahi kusema mbele ya bunge hili tukufu kwamba mpaka leo asubuhi mitambo yote 8 imekwisha kukabidhiwa na mtambo mmoja wa 9, Mheshimiwa Spika, mtambo mmoja wa 9 utakabidhiwa mwishoni mwa mwezi huu wa pili unaokuja, na mradi wa Julius Nyerere tutakuwa tumemaliza. Jambo la mwisho Mheshimiwa Spika, ambalo nilitaka kwa kweli nirudie tena kuwashukuru sana waheshimiwa wabunge. Waheshimiwa wabunge, historia itaandikwa. Ukisikia dunia inazungumza the Dar es Salaam Declaration, ni kwa sababu Mheshimiwa Rais alikubali kuhosti huu mkutano. Hii ni nyaraka, amezungumza vizuri sana Mheshimiwa Kishoa. Hii ni nyaraka ambayo watu wote na wasomi wote na kila mtu atakayekuwa anazungumza nishati duniani na kwenye bara la Afrika ataizungumza. Wakuu wa nchi waliokuja, tunaweza tukazungumza wakuu wa nchi waliokuja 22, lakini nataka niwaambieni wako wakuu wa nchi ambao last minute kwa sababu ya matatizo yaliyotokea waliahirisha, lakini walituma viongozi muhimu sana. Na ndio maana mniona lile tamko lilisainiwa na wakuu wa nchi na wakaonyesha kuwa hii ni document yetu Afrika. Kwa mara ya kwanza tumeingia kwenye rekodi ya dunia kwamba sisi tumekuwa sababu chini ya uongozi wa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa na tamko la wakuu wa nchi wa Afrika kwa nia ya kupeleka nishati ya umeme kwa watu wake. Waheshimiwa wabunge, hiki mlichokifanya leo, nataka niwaambie kutoka kwenye sakafu ya moyo wangu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu kwenye notisi zangu aliniambia niliongeze hili. Mmetenda uungwana mkubwa sana kwa Mheshimiwa Rais. Nilikuwa nawasikiliza waheshimiwa wabunge, Mheshimiwa Spika, nywele zilikuwa zinanisisimka. Na sababu ni moja tu. Ni kawaida sana mwanadamu kuangalia mabaya kuliko mema. Ninyi mmefanya jambo kinyume chake, kulitafuta jema ambalo Mheshimiwa Rais amelifanya, na mkalisema kwa uchungu na kwa hasira kubwa kwamba ninyi mtaungana na yeye kusukuma mipango aliyonayo ya serikali kwa ajili ya kuwapelekea umeme wananchi. Mngeweza kunyamaza waheshimiwa wabunge, kwanza jambo lenyewe limeshafanyika, wala hamna mtu angewadai. Lakini nyumba hii imethibitisha uungwana na ustaarabu wa kumwambia Mheshimiwa Rais, tuko na wewe, tunakuunga mkono, tunakutia moyo, tunakuombea, tunakutakia mema, na matashi yetu kwako ni kuona Tanzania inaendelea. Na Mheshimiwa Spika, katika hali ambayo haikutarajiwa kabisa, hata wa vyama vingine wamesema Chama cha Mapinduzi walichofanya kilikuwa ni jambo jema, kumweka mwenyewe Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea na makamu wake Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Nataka nimalizie tena kwa niaba ya wote tulio chini ya Dr. Samia Suluhu Hassan, hasa kwenye sekta ya nishati, tutaenda kuisimamia mipango hii ili matokeo yapatikane. Mheshimiwa Rais, na bunge hili ambalo wakati wote limekuwa likitupa ushirikiano wa kuhakikisha kuwa tunapeleka umeme kwa watu wetu, Tusingependa kuona haya yanabaki kuwa makaratasi, tungependa kuona yanakuwa matokeo yanayoonekana, tena yasiyotetewa kwa maneno, yanayotetewa kwa vitendo na kuonekana hadharani bila kupigiwa debe. Narudia tena kukushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa fursa hii, na wewe mwenyewe tunakuombea kila la heri, na kwa kweli mtoa hoja tunakushukuru mno, tunakushukuru mno kwa kuja na hoja hii, na wale wote mliochangia tunawashukuru sana. Na nimeona Mheshimiwa Spika ulivyosema tuendelee kuchangia, wabunge wote wakasema hayo yaliyosema, hata tukisema tutarudia ni kama mimi narudia yale yale waliosema. Nisingependa kuwachosha kwa kuwashukuru. Naomba kusema naunga mkono hoja na nakushukuru sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.
Waheshimiwa, asante sana Mheshimiwa Waziri wa Nishati na Naibu Waziri Mkuu. Sasa waheshimiwa wabunge, nimuite mtoa hoja aje ahitimishe hoja yake. Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga, uje uhitimishe hoja yako.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi tena, na wakati huu nikiwa nimerudi nina furaha kubwa sana ndani ya bunge hili la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, furaha nilionayo ni kuona kila mbunge aliyomo humu ndani anatamani kusema yale yote mazuri mema yaliyofanywa na Daktari Samia Suluhu Hassan. Lakini Mheshimiwa Spika, ninayo furaha kubwa na faraja kubwa. Huko nje wa Tanzania wanasema tuseme nini Bwana zaidi ya kushukuru. Mheshimiwa Spika, Watanzania na sisi tunasema inna Allah maswabirina, hakika kila mwenye kusubiri yuko na Mwenyezi Mungu. Na sisi Watanzania tuko na Mwenyezi Mungu na tunaisubiri Oktoba 2025 tukampitisha Dr. Samia kwa kishindo. Mheshimiwa Spika, nichukue nafasi hii kuwashukuru wabunge wote kwa kuwa walitamani kuchangia, lakini kwa sababu ya muda na mimi pia sitatamani kuutumia muda wenu kwa kuwa mna dhamira na nia ya dhati na njema kwa taifa letu kwa kuziunga jitihada za kiongozi huyu jemedari, mchapakazi, mahiri, mtulivu, mpenda maendeleo, Dr. Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, jumla ya wachangiaji wamechangia wachangiaji 9 akiwemo na naibu waziri mkuu na waziri wa nishati. Sitatamani kupunguza wala kuongeza yale yote uliotuambia kwa sababu ulikuwa ni sehemu ya mkutano huu na umetupa mrejesho ambao kila mbunge ameupokea na kila Mtanzania ameupokea. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, Dr. Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Jesca Kishoa alisema wakina mama wako naye, wakina mama tuko naye. Mheshimiwa Spika, mimi napenda kusema wakina baba wako na Dr. Samia Suluhu Hassan. Wazee wa Kitanzania wako na Dr. Samia Suluhu Hassan. Vijana wa Kitanzania wako na mwamba Samia Suluhu Hassan. Watoto wanaokalia leo majengo ambayo hayakuwahi kuwepo, majengo ya kisasa vijijini yenye umeme na vioo ambao vilikuwa vikizoeleka mjini, leo wanasema wako na Daktari Samia Suluhu Hassan, watoto wa Kitanzania. Mheshimiwa Spika, wakulima na wafugaji wa nchi hii wako na Dr. Samia Suluhu Hassan. Kama nilivyosema mwanzo, kwa sababu ya muda, tunasema inna la maswabirina, tunasubiri Oktoba 2025 Mama Samia alale, sisi tuna deni naye.
Kwetu sisi wa Tanzania Samia akafanya. Tunakuombea kila laheri Mheshimiwa wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu akupe uzima na afya. Watanzania tumeona kwa mfano, kwa vitendo. Kwetu sisi vijana, ukiingia mtandaoni, nchi za jirani mitandaoni wanasema inafika lini tumpigie kura? Tunataka kuhakikishia vijana wa nchi za jirani na wananchi wa nchi zingine kwamba Watanzania tutaifanya kazi hiyo 2025, na nyinyi mfanye kazi ya kupiga makofi na kushangilia ushindi wa Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema hayo, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa nichukue nafasi hii kukushukuru wewe mwenyewe kwa kuruhusu mjadala huu na kwa kuruhusu hoja hii kuja hapa bungeni, kwa sababu wewe ni mama na una mapenzi mema na Daktari Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Spika, kwa heshima na unyenyekevu mkubwa ninaomba kutoa hoja.
Waheshimiwa wabunge, hoja imeungwa mkono. Asanteni sana. Na sasa nitawahoji. Asante sana Mheshimiwa Asia Halamga. Sasa nitawahoji waheshimiwa wabunge wanaoafiki hoja hii ambayo imewasilishwa na Mheshimiwa Asia Abdul Karim Halamga kuhusu kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Nishati Afrika Mission 300 kwa mwaka 2025 waseme ndio. Wasioafiki waseme sio. Hakuna, wote mmeafiki. Asanteni sana. Waheshimiwa wabunge, kwa namna ambavyo baada ya kuhojiwa waheshimiwa wabunge wote mmeafiki azimio hili, nitumie nafasi hii sasa kutangaza rasmi kwamba Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania leo siku ya tarehe 31 Januari 2025 limeazimia kumpongeza Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuwa mwenyeji wa mkutano wa Nishati Afrika Mission 300 kwa mwaka 2025. Kwa hiyo hili sasa limekuwa azimio la Bunge na tutamfikishia Mheshimiwa Rais kwa maandishi. Waheshimiwa wabunge, nitumie fursa hii kwanza kabisa kuipongeza TWPG, Umoja wa Wabunge Wanawake walioko humu ndani, kwa sababu wazo hili lilitoka kwao. Kwa hivyo nimpongeze sana mwenyekiti wetu wa TWPG Mheshimiwa Shally Josepha Raymond, lakini pia kama mwenyekiti wetu na makamu mwenyekiti wake Mheshimiwa Sofia Hebron Mwakagenda, nawapongeza sana. Lakini pia na katibu wetu Agnes Hokororo. Kwa hiyo tunawapongeza viongozi wetu, lakini na sisi sasa wanawake wote na sisi sasa wabunge wote, na ndio maana leo nimewapa wabunge wanaume nafasi kubwa zaidi kuliko wanawake, kwa sababu hili lilikuwa ni wazo la wabunge wanawake wote kufanya hivyo. Kwa hiyo ninawapongeza sana hawa viongozi wetu, lakini ninawapongeza wabunge wote kwa kweli kwa kazi nzuri, na hasa yule ambaye ametutangulia sasa sisi sote mbele, Mheshimiwa Asia Halamga.